Fahyvanny ni mmoja kati ya star ambaye amependeza sana this week, na wiki hii hapa amekuja kwenye muonekano wa tofauti zaidi. Tumezoea kumuona Fahyvanny kwenye muonekano tofauti, sometimes akivaa mapensi na mwingine akivaa magauni ambayo yanamuonesha mwili wake kwa asilimia kubwa sana, lakini kwa wiki hii hapa amekuja na muonekano wa kiofisini, na hapa alivalia suruali fulani hivi yenye rangi ya orange, mkoba wake wa gold, na alivaa pete na eleni zenye rangi ya gold. So kuna namna ambavyo alipangilia muonekano wake, na unafahamu kwamba Fahyvanny ni mmoja kati ya mtu ambaye anapenda sana picha na akienda kupiga picha anazipangilia mno. Na Fahyvanny unafahamu kwamba anavalishwa na Faima Love Style, ndio? So kuna namna ambavyo alijipendelea cause aliposti picha kama tatu hivi, na hii alikuwa amevalia mavazi ya ofisini pia, japokuwa hapa kwa upande wa tumbo linaonekana. So I don't know kama kuna ofisi ambazo zinaruhusu hivyo vitu, lakini ni muonekano fulani hivi wa kiheshima sana. Na hapa alikuja kupendeza kinoma noma na huo muonekano, na huko chini alikuja kuposti picha ambayo ameposti juu ya hii picha ambayo imeonekana amevaa nguo nyeupe na nyeusi, si ndio? So muonekano wake ulikuwa tofauti sana na amependeza kinoma noma, na makeup ambayo alipaka ilimtoa sana. So Fahyvanny moja kati ya watu ambao wanapendeza sana. Sasa kwenye huu muonekano kuna wananzengo pia ambao wamekuja kucomment kwamba muonekano wa nguo za ofisini na ufu ni vitu ambavyo haviendani kabisa. So kuna namna ambavyo Fahyvanny alibugi hapa, lakini alionekana vizuri na muonekano wake ulikuwa poa sana, muonekano wa ofisini, na leo anaingia kwenye hii listi katika wasanii ambao mastaa ambao wamependeza sana wiki hii hapa. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama
Tumekuja kutafuta hela.
Official Nandy ambaye kwa wiki hii hapa pia amekuja na muonekano wa tofauti sana, na hapa alikuwa anacheza challenge ya ngoma ya mume wake Billnass Maokoto. Sasa aliamua kuvaa kigangster kwa wiki hii hapa. Unajua Nandy inachompendea anabadilika sana, yani sometimes anakuwa anakuja na muonekano wa kama mama na wengine kama kijana, kama mtoto, sometimes anakuja kigangster, si ndio? Hapa alivalia kigangster sana, na muda mwingine Nandy waga anapenda kuvaa nguo za mume wake Billnass, waga anafunguka mwenyewe, anasema kwamba waga anachukua t-shirt anavaa, lakini pia kofia waga anavaa. So inawezekana pia ikawa hii ni t-shirt ya mume wake Billnass ambayo ameivaa hapa. So muonekano wake ulikuwa kama hivi ambavyo alivaa traki nyeupe yenye mistari ya kijani ambayo ilifanana sana na t-shirt ambayo alivaa, lakini pia kiatu cheupe na kofia nyeupe. So kuna muonekano ambao alitengeneza hapo ulikuwa noma kabisa. Na unafahamu kwamba Nandy ni mtu ambaye tunawaita wale mabod enga, yani akivaa nguo inamkaa na inamtoa kinoma noma. So muonekano wake Nandy ulikuwa vizuri kabisa, ulikuwa grateful, and of course pia ameingia kwenye hili sisi kwa leo tumemtazama hapo. Unafahamu kwamba Nandy ni mrembo ambaye anapendeza sana akivaa nguo yote, lakini pia style zake za nywele zimekuwa za tofauti sana, si ndio? Tukalia mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Paula Kajala. Unafahamu kwamba sasa hivi Paula ana majibishano fulani hivi na Fahyvanny. Of course wanajibishana kama hawajibishani, yani kimya kimya. Ukiona huwezi kuzania kabisa kama kuna bifu ambayo inaendelea kati yao, si ndio? Sasa Paula yupo nje ya nchi sasa hivi. I think yupo South, atakuwa ameenda na mama yake, na sasa hivi amekuwa akiposti video na picha tofauti tofauti ambazo zinamuonesha akiwa huko, si ndio? Sasa akiwa huko nchi ya nje ambaye yeye anafahamu yuko wapi, aliposti na huu muonekano ambao alipendeza na alidrip kinoma noma. Ni muonekano fulani hivi wa kisistadu sana. Alivaa nyekundu ndio ile ambayo ilitawala sana hapa, na muonekano wake ulikuwa wa kitofauti sana kama unavyoona hapo, crop top, koti la jinsi, yani ni muonekano fulani hivi kama wa masistadu ambao wanasoma chuo, si ndio? Unafahamu kwamba Paula bado ni mtoto, ana miaka 21 tu, so hata mavazi yake yanakuwa ya namna hiyo hapo, si ndio? So Paula pia tumemtazama hapo, ni mtoto ambaye amependeza sana kwa miaka 21 bado tunamuita mtoto, yeye mwenyewe anajiita mtoto hivyo, si ndio? Tuangalie pa nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Aunty Ezekiel. Unaambiwa kwamba Aunty sasa hivi anafanya hizi biashara za perfume na vipodozi. Sasa hivi anakuwa vizuri sana, ngozi yake inaendelea kuonekana nyororo kinoma noma. Alikuja kuposti picha hii hapa ambayo inamuonesha ameshika brand yake, si ndio?
Ya perfume au mafuta I think. Sasa kitu kikubwa ambacho watu wengi sana walikuja kukiangalia hapa namna ambavyo alikuwa anaonekana. Unafahamu kwamba huyu Aunty Ezekiel ana ngozi fulani hivi ya asili kabisa, ni rangi yake ni nyeusi, si ndio? So rangi yake ni ile ya kung'aa kabisa, na hapa alikuja kupost akiwa amevalia mavazi fulani hivi meupe ambayo yanamuonesha maungo yake kwa asilimia fulani hivi, si ndio? So watu wengi sana walikuja kucomment baada ya kuona Aunty Ezekiel ana muonekano kama huu wa kitofauti sana, na alikuja kupendeza na hilo vazi lake ambalo alilivaa. Ukiangalia miwani ambayo alivaa hapo of course, na hilo gauni lake na machinicheni hapo shingoni ilikuwa ni noma kabisa. Kuna Nanzengo ambaye anasema kwamba Aunty Ezekiel design fulani hivi kama anaendelea kuwa kijana, ni anarudi ujanani, sio time inaenda mbele kwake. Unatambua kwamba Aunty Ezekiel sasa hivi umri wake umeenda kinoma noma, na anahusishwa pia na Kajala na yeye design fulani kama wanarudi ujanani, sio umri wao unaenda, si ndio? So tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Zailisa wa Dulla Makabila. Sasa hivi kuna story ambazo zinaendelea za ndani kabisa. Inasemekana kwamba hawa watu wamerudiana sasa hivi, wapo sawa, si ndio? I don't know kama ni kweli au wananzengo tu wanaongea ya kwao, si ndio? Sasa kwa upande wa Zailisa alikuja kuposti vazi hili hapa, vazi fulani hivi ambalo lilikuwa lina muonekano wa kitofauti kabisa, na alikuja kuvalishwa na Shine Shine Creativity, si ndio? Sasa ukija kuangalia hili vazi, unaweza ukavaa ofisini, unaweza ukavaa sehemu yoyote ambayo inakuwa ina heshima. Hata kwenye ndoa pia unaweza ukavaa kama mgeni mwalikwa. Ndio vazi ambalo alilivaa Zailisa, na watu wanasema kwamba Zailisa ameanza kunawili na kunenepa toka alivyoachana na Dulla Makabila. I don't know kama watu kweli watakuwa wameachana au wamerudiana sasa hivi. So hilo vazi lilikuja kupendwa na watu wengi sana kutokana na muonekano wake ambavyo ulikuwa, yani alikuwa na muonekano fulani hivi amazing kabisa ambao watu wengi sana waliupenda huo muonekano wa Zailisa. Unafahamu kwamba Zailisa ni mrefu, so watu warefu wakivaa nguo kama hizi waga zinawatoa kinoma noma. Ni Zailisa tumemtazama hapo, tuangalie mpaka nafasi ya mwisho, na hapo pia tunaenda kumtazama Tiffah Dangote. Man, kwa wiki hii hapa Tiffah Dangote amependeza sana. Hii ni picha ambayo ameposti siku ya leo. Unaweza kujiuliza ni kwa nini Tiffah Dangote anaingia kwenye hii list ya wakubwa, lakini Tiffah amependeza kinoma noma, ni amekuja na muonekano wa tofauti sana. Hopefully hii picha imekuja kupendwa na watu wengi sana. Na leo ni birthday ya Tiffah Dangote, na leo amekuja kuvaa muonekano kama wa malkia fulani hivi. Ukija kuangalia malkia huaga wanapewa sifa za kuwa na mabawa, so alikuja kupiga hizi picha ambazo anaonekana kama malkia na amependeza kinoma noma. Ni Tiffah amekuja na muonekano wa tofauti sana ambaye anatufungia hii listi siku ya leo. Wewe pia unaweza kuandikia kwenye sehemu ya comment hapo ni star gani ambaye unamwona amependeza kinoma noma hapo kwenye hii listi. Tiffah Dangote, Nandy, Zailisa, watu wengi sana ambao tumeangalia hapo ambao wamependeza sana kwa wiki hii hapa. Let me know on comment section uweze kuniandikia hapo. Make sure subscribe na turn on your notification kwa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapo. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye, na usisahau kuniandikia comment ya star wako ambaye unamwona amependeza kinoma noma kwenye listi hiyo hapo siku ya leo. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.